Msemo wa Waswahili unasema kwamba usitukane mamba ya kabla hujavuka mto, si ndio? Sasa kitu ambacho kimetokea kwa Mwijaku, nafikiri design kama alianza kutukana mamba kabla hajavuka mto. Wiki kadhaa zilizopita hapo nyuma tuliweza kushuhudia majibizano kati ya DC Mwijaku mzee wa umepoa dhidi ya mtangazaji wa kituo cha Clouds FM Bwana Masudi Kipanya, mtangazaji maarufu huyo, lakini pia ni mmoja kati ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa kupitia katika vibonzo vya katuni mbalimbali ambavyo amekuwa akivitoa since day one. Sasa kitu ambacho kilitokea ni kwamba Masudi aliojiwa na moja kati ya kituo cha TV and then alitoa maoni yake kwa kile ambacho Mwijaku alikifanya kutoka Clouds FM kwenda Crown FM. Sasa Masudi yeye alitoa maoni yake kuhusiana na hilo, lakini kitu ambacho kilionekana design kama Mwijaku hakupendezwa na kile ambacho Masudi Kipanya alikizungumza. Mwijaku aliibuka na kudai kwamba Masudi Kipanya anajihusisha na biashara haramu. Sasa jana Mwijaku aliitisha mkutano kama tuliweza kushuhudia na kama uliweza kuona katika kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, aliweza kuitisha mkutano wa waandishi wa habari na kumwomba msamaha Masudi, na tuliona baadhi ya video ambavyo anaonekana Mwijaku yupo na Masudi Kipanya, design kama Mwijaku anajaribu kuomba msamaha kwa kile ambacho alikisema kwa Masudi Kipanya, lakini pia kupitia katika akaunti yake ya Instagram wakati ameposti hiyo video, chini akaambatanisha na maneno ambayo anasema yalianza na salamu kwanza.
Niko na Masudi Kipanya, kijana wangu kabisa huyu. Hapitia mikononi mwangu leo anakula maisha. Hongera hongera sana mdogo wangu. Hadha min fadli rabbi. Hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu. Uongo kweli? Mimi kakako nimesha kufungulia dunia na kufungulia.
Asalamu alaikum, nachukua nafasi hii kukutaka radhi my brother kwa kukosea na kukuvunjia heshima kijana wako, nimeghafilika kwa jazba. Mungu anasema ila maswabrin, nilipaswa kuwa na subra kabla sijanyanyua kinywa, ila klipu imenipa funzo kubwa sana. Insha Allah ndani ya nafsi yako ukiridhia nitashukuru. Niwaombe radhi pia wamiliki wa Crown FM, Clouds FM kwa maneno yangu yaliyoleta taswira tofauti kwa jamii. Insha Allah we learn through the mistake. Ndio kitu ambacho Bwana Mwijaku aliweza kukiandika, tukaona yuko kwenye video pamoja na Masudi Kipanya, na design kama watu tuliamini kwamba kila kitu sasa kimekuwa sawa, kila kitu kimeisha. Sasa siku ya leo kupitia kwa wakili wa Masudi Kipanya, Bwana Alois Komba kutoka katika kampuni ya Haki Kwanza Advocate amesema mteja wake ameathirika kwa kiasi kikubwa na kauli za Mwijaku juu yake, mpaka kuna baadhi ya makampuni zimesitisha mikataba ya kufanya naye kazi. Bwana Alois alisema kwamba katika press ambayo amefanya siku ya leo, alisema kwamba Masudi anaona aibu hata kutembea mbele ya watu, tuhuma za kujihusisha na biashara haramu zimemuathiri. Wakili huyo kitu ambacho amekitaka kwa Mwijaku ni kutoa ushahidi wa tuhuma hizo. Na kama Mwijaku atashindwa, basi kitu ambacho inabidi akifanye Mwijaku inabidi atoe shilingi milioni 5 za Kitanzania. Haya, kama unakumbuka Mwijaku amekuwa akitukumbusha mara kwa mara, kwa sababu binadamu tumeumbiwa kusahau juu ya namna ambavyo mjengo wake thamani yake ulivyo ni bilioni 1. Sasa kupitia kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, mawakili kwa upande wa Masudi Kipanya walichokitaka kutoka kwa Mwijaku ni kwamba alete ushahidi kwa kile ambacho alimtuhumu Bwana Masudi Kipanya, na kama atashindwa kufanya hivyo basi wanahitaji kiasi cha shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kumalizana na kesi hiyo, na nafikiri Masudi akipata mzigo huo saikolojia, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Niko na Masudi Kipanya, kijana wangu kabisa huyu. Hapitia mikononi mwangu leo anakula maisha. Hongera. Hongera sana mdogo wangu. Hadha min fadli rabbi. Hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu. Uongo kweli? Mimi kakako nimesha kufungulia dunia na kufungulia dunia, kula maisha.
Bwana Mwijaku umepoa.
Asante sana. Nimepokea. This is DC Mwijaku niko na Masudi Kipanya, kijana wangu kabisa huyu.
2255 Kenny, the one and only Kenny, presenter of Heaven, producer of Heaven, director of all day.
Hapitia mikononi mwangu leo anakula maisha. Hongera.
Asante sana.
Hongera sana mdogo wangu. Hadha min fadhili rabbi.
Nashukuru sana.
Hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu.
Kabisa kabisa.
Uongo kweli?
Ndo maana yake.
Mimi kakako nimesha kufungulia dunia na kufungulia dunia, kula maisha.
Nimepokea.
Asante sana.
Nimepokea.
This is DC Mwijaku ashukuri.